Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, naona Mange Kimambi bado anazidi kumshambulia mwanadada Zari the Boss Lady bwana.
Of course, yani so unajua na yeye ndo mnyonge wake. Yani nahisi kama vile hawapatani. Ndio maana hawapatani, ndio maana huwa mara nyingi sana huwa anamuongea vibaya, anamchana, anamchamba, anafanyeje.
Hawapatani kabisa. Kweli.
Lakini Zari the Boss Lady anasema kwamba yeye kwanza kujibizana na Mange Kimambi ni pale tu atakapokuja one day Mange Kimambi aposti kinyumba ambacho amejenga kwao, hata kama ni cha 500,000, ndio ataanza kujibizana naye.
Cha 500,000.
Lakini kwa sasa hivi kwa sababu anamuona nabishana na mtu ambaye anamzidi kwa kila kitu, hawezi kumjibu.
Hawezi kumjibu.
Lakini yeye Mange Kimambi hawezi akasimama kuacha kumwambia na kumchana. Kwa hiyo kama jana tuliona aliandika ujumbe mrefu sana kuhusiana, alikuwa ni kuhusu Tanasha, lakini akawa anampondea Zari the Boss Lady.
Yaani ujio wa Tanasha Tanzania umegeuzwa kama ndo fimbo kwa Zari bwana.
Fimbo kwa Zari the Boss Lady, yeah. Kwa maana yake hapo unaweza kujiuliza, kwa hiyo mwanamke huyu yeye yupo kwa ajili tu ya yani wengine hawachami. Kuna watu wengine wanasema kwamba sasa mbona Mange Kimambi shoga yako mdogo wako Hamisa Mobetto anapitia ya.
Ambaye hajapata hata nafasi ya kwenda pale kupeleka mtoto.
Yeye umchambi umuongee kitu chochote, alafu leo hii unakuja kumchamba mtu ambaye ashaikuja akaspendi muda pale karibia wiki mbili akarudi na bado anaheshimika, anakubalika kwenye ile familia. Yeye haoni hilo kwa sababu sio bana, hata kama wewe, hata kama ni mshabiki wa mtu fulani, hata kama hiyo labda huyo, hata kama ni wale wapenzi wa mpira, unashabikia timu yako hata kama ni mbovu kiasi gani, unasema ah bana, hivyo hivyo tutafika tu sisi, hata kama mnashuka daraja bado mnajipa matumaini, tutafika tu tunakotaka kwenda. Kwa na yeye baadaye amuongelee mdogo wake amshauri, amemvaa Zari the Boss Lady.
Amevaa Zari the Boss Lady, au sio?
Kama kawaida.
Sasa leo tena bwana amedondosha huu ujumbe wake kwenye akaunti yake ya Instagram na kuandika kwamba ila Diamond ana makusudi sana. Unajua amepost ile video ambayo inamuonesha Diamond wakiwa na Tanasha Donna Oketch wanaelekea pale Element, wameshikana mkono nini, unajua zile.
Yeah.
Anasema kwamba ila Diamond ana makusudi sana. Ila Diamond ana makusudi sana. Bitu Kinao alipika hadi machapati. Hey.
Kwamba kumbe aliacheki.
Anasema kwamba Bitu Kinao alipika hadi machapati ila hakushikwa hata kidole in public.
Jamani, kwamba zile chapati ambazo tuliziona alikuwa anapika nini, kwamba hata kidole kwa watu hadharani.
Lakini hakushikwa hata kidole hadharani. Anasema kwamba huyu Mkenya anayejua kutengeneza smoothie lakini anashikiliwa kisawasawa.
Okay? Kwamba vile vya mara mayai, mara chipsi, si ni nini, vile mara viepo, yani vitu vyepesi vya kununua tu chap na kula nini, kwamba anashikiliwa
Yaani anajua kutengeneza vitu vipesi vipesi tu, lakini mara chips, mara vinini, anashikiliwa kisawasawa.
tofauti na mwanadada Zari the Boss Lady, yeye mpaka na chapati anajua mpaka enda hadi kukanda mandazi, eh?
Anasema kwamba ndo maana mimi sijawahi kuhangaika kujua kupika.
Kwa hiyo huwa hataki hata kujua.
Anasema wanaume hawana formula.
Unaweza ukajikubali mimi ni fundi wa kupika, kwamba mwanaume hapendi mambo ya mwenyewe tu chochote anakula anachokipata, sio anachokitaka.
Ukakuta mwanaume hapendi mambo ya kupika pika.
Yaani chochote atakachokumweka mezani anakula, kama miogo ya kuchemsha anakula.
Anakula.
Kwa masuala ya kupika, si nimpikie manjonjo mume wangu. Kuna wengine of course tunakula tunachokipata chochote.
Yeah. So anasema kwamba ndo maana sijawahi kuhangaika kujua kupika, wanaume hawana formula. Alafu Diamond yako happy full kuonesha meno yote yani. Jana anasema kwamba alivyokuwa na Bitu Kinao alikuwa amenuna muda wote, ila kwa Tanasha amechangamka. Utasema katiwa pilipili, yani ako hyper sana.
Ana furaha.
Utazania katiwa pilipili.
Kwa maana yake kachangamka.
Amechangamka.
Kwa maana yake anampondea Zari kwamba yani Mondi hakuwa na mzuka naye.
Akuwa kabisa na furaha.
Jamani kweli?
Akaja akasema kwamba ila Diamond na Tanasha wanaendana kwa kweli, yani full chemistry. Bitu Kinao atafute tu mzee mwenzia atulie huko. Aache co-parenting za kujidhalilisha vile. Aweke utaratibu wa Diamond kuwa na watoto wake bila yeye mama mtu kujing'ang'anizia kwa mwanaume na familia yake. Mambo ya aibu sana.
Kwa maana yake ajiweke mbali. Kwa maana yale mambo ya asiye co-parenting, si kufanyeje, apige kule mbali.
Ajiweke mbali.
Sasa wale watoto wa Diamond, watoto wake wale wanajua anawapenda, na yeye Mondi aweza akaamua kuwapotezea watoto wake wakati ile ni damu yake. Na Zari ukisema umpotezee, na yeye anakupotezea. Kwa hiyo ndio maana unakuwa makini sana.
Kwamba tukisema wavunge wasiwe na Zari the Boss Lady karibu, basi ndio watoto wanazidi kuwapoteza.
Kweli.
Kwa sababu wameshaamua, wamesharudiana, wanalea watoto fresh, waendelee tu hivyo hivyo. Ushauri wa Mange Kimambi wakati mwingine unaweza kukupoteza. Ukasema no, unaweza kukupoteza.
Ushauri wa Mange Kimambi?
Ukasema nimzindie. Na mimi au Mondi, Zari anasema kwamba wananichamba niache kuwapeleka watoto. Watoto hatawaona Mondi tena. So kuna watu wengine wanasema kwamba hivi kwamba Zari kama vipi ungeacha kabisa kwenda tena Bongo kwa sababu alichokufanyia Mondi sio kizuri, kwa sababu eti kamleta Tanasha. Tanasha si mzazi mwenzie. Sio hawezi akaacha kumleta mtoto eti achukie sema si ni nini, hapana. Zari mwenyewe anafahamu kwamba Mondi na watoto wengine, kwa hiyo huenda ilikuwa ni zamu ya Tanasha sasa hivi inaweza kuja kumwona tena Hamisa, na hata shtuka kwa sababu anamfahamu toka zamani. Labda aje mwingine na mtoto mwingine kabisa ambao hatujai kumuona wala huyo mwanamke hatujai kumuona, ndo atashtuka.
Kweli.
Kumbe ulikuwa unadanganywa na watoto wangapi? Kumbe na huyu nao tena mtoka wapi? Kwa hiyo lakini kwa hao wengine ambao wanajulikana hadi mwenyewe anamtaga baba wanne, basi hamna tatizo lolote.
Kweli.
Itaendelea hapo hapo tu yani.
Sema, aisee, Zari kule alipo akiona maneno haya, hata kama alikuwa hafuatilii, akiona maneno haya, sasa mbona kama wananishambulia tena mimi?
Yeah, of course. Of course yani.
Unajua, mtu niko busy na time zangu alafu ananishambulia huko mara Zari.
Yaani wanachofanyaga hivyo ni kwamba si Zari aumie, kwamba tukifanya hivi Zari atajisikia vibaya, tukifanya hivi Zari ataugulia huko aliko. Ndio maana wanakuwa jaribu wana issue ni ya Tanasha kuja Bongo, lakini anakuwa anaingizwa Zari the Boss Lady na sio Hamisa. Kwa maana yake hizi timu zinakuwa zinataka yani huyu hapa, hey, huyu anajifanyaga hivi na hivi. Tukimwambia tukiongea hivi atajisikia vibaya. Unajikuta mtu yuko burudani kabisa, yani maisha yanaendelea kama kawaida na yani hata hawazi kabisa.
Hana shida.
Kwa sababu anafahamu, yani anamfahamu Tanasha, kaishi na Mondi mwaka mzima, mpaka akasema kwamba ajiandae kufanyaje kumlea mtoto peke yake kama single mother, vitu vingi alishawahi kuongea kuhusiana na Tanasha. Kwa hiyo ameona sasa mambo yamekaa sawa. Huenda pia na yeye ana mchango wa Diamond kurudisha upendo kwa baby mama yake ambaye ni Tanasha. Huenda alimshauri wewe walea watoto wako vizuri, nini sio vizuri, huenda ana mchango. Sasa watu wanakuwa wanamwambia kama vile wanamchamba kwamba wenzako sasa hivi nyumbani unajua kama kuna Tanasha. Kwenye kitanda chako unajua sasa analala Tanasha. Kitu cha kawaida yani kwa mtu ambaye kwanza yeye mwenyewe anajisemea kwamba hana muda tena kurudiana na Diamond. Diamond kama atafuta mwanamke mwingine atafute, na mimi na maisha yangu sasa hivi. Kwa maana yake Mondi hata akisiwa akipata mwanamke mwingine mpya anaruhusiwa kuwa naye, kwa sababu mwanamke mwenyewe kasema.
Yeah, Nadhani mwenyewe akasema.
Yeah, kwa sababu huwezi kama mwenyewe
Kwa maana yake kama Diamond anaona awe na Tanasha fresh.
ni mwenyewe, kwa sababu mwanamke sikasha kuruhusu, kashatoa baraka zote. Mwanamke ambaye ndio mke wako mkubwa kasha kubariki kwamba
Mama watoto wako mkubwa.
yani ndo kashatoa baraka.
Sisi sio mke mkubwa.
Kashatoa baraka kwamba fresh tu, kama atapata mwanamke mwingine ambaye anaendana naye anampenda, hata anasogeza ndani, lakini sio kwa maneno ambayo anaongea wabongo rendi.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, ufanye kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.